Well, good morning to you, Anki. And in Nyeri, I can see that people are still walking into this venue, which is the Nyeri Cultural Hall. This will be the venue for today's public participation for the entire county. This venue is in Nyeri Town constituency. And yesterday, I was speaking to residents. They were raising concerns on why they chose to do the public participation in one venue in the entire county. But maybe those are the questions, some of the questions that have so far arisen from the conversation. But walking into this place, the place literally looks like one of those protected areas in the country, given the number of police officers that are guarding this place. But perhaps that's just a measure to ensure that there are no chaos that erupt. Maybe there was a perception that chaos will erupt. Maybe people demonstrate over this motion to impeach Deputy President Rigathi Gachagua. But right now, I want to speak to some of those who have arrived here to give their views on what they think about the whole motion. Asante sana, tuanze na jina lako, tueleze unaitwa nani, umetoka sehemu gani ya Nyeri na umefika hapa kutoa maoni yako. Unasemaje kuhusu hii hoja ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua?
Jina langu naitwa Lucy Wamboi Mwangi, nimetoka Karatina. Mimi nimekuja sababu nimesikia my deputy president is being impeached, na vile nilimvotia, I have come to fight for my vote. Juu mimi nilimvotia. So kama inakuwa ati ang'atuliwe, basi watu wakuje tumng'atue kama tuko na votes, lakini si watu wakae kando wamng'atue because they are saying that he is wanasema ako biased, eh?
One of the charges wanasema wanahusisha na mambo ya ufisadi, wanamhusisha, anasema kwamba amekosea rais heshima na vile vile amekuwa akipinga baadhi ya sera za serikali.
Wakiwa wawili they have to sit down waone hii mambo ya okay, unajua huwezi kuja uniambie sema hivi alafu niseme si niko na maoni yangu kama vile tu umeniambia nisitoe maoni yangu, si ndio? Kwa hivyo hakuna heshima amekosea rais, sababu hata rais hajatuambia amemkosea heshima, si ni ukweli? Na tena ya nini rais aende aseme ati amekosewa heshima na sisi ndio tulimpatia huyo mtu, sababu si walishikana na wakakuja wakatuambia wako pamoja tuwavotie, si ndio? Sasa hivyo tu walikuja ndio wangekuja watuambie sasa huyu Rigathi hanisikilizi, na sisi kama wenye walimpatia kazi tumwambie kama husikilizi rais, basi tukae chini tuone ni wapi where you are defiling, si ndio? Sasa hiyo ndio tunataka, lakini si waseme ati wamung'atue. Kumng'atua hapana, hapana. Huyo sasa ukimng'atua hata mimi umening'atua na wewe umebaki aje? Sababu mimi you came in pair. So labda mimi sikuchagua Ruto, nilichagua Rigathi sababu ni Rigathi najua. Okay, yeye ndiye anaweza niletea maendeleo. Sasa kama yeye anaona maendeleo haikuji kwake, unajua hata yeye hatashika. So he has a say. Anaona hata nyinyi mnanifinyiria. Kwa hivyo akifinyiriwa, labda ndio anasema ati miradi haiendelei sababu labda yake imepingwa. Na kama wewe kama mtu kama mimi, kama if you are not on my side, then even I'll not be on your side, si ndio? Sababu ni lazima sisi wawili tusikilizane. So vile mimi ningesema siku ya leo, singesema ati aimpeachiwe. Tuko pamoja, tumpatie miaka yake 5 na president tumpatie miaka yake 5. Sisi tu ndio tuliwapatia hiyo kiti, sisi tu ndio tutajua vile tutafanya na wao. Tukiona maendeleo ile wamefanya wao wawili, itatupatia ruhusa ya kuwapatia muda ama ya kuwasimamisha. So my issue is to impeach Vice President because he was elected.
Na labda nikuulize, ukiangalia vile leo maoni inachukuliwa ni tofauti kidogo na vile tumezoea kuona. Leo ukifika hapa unafaa kusign kwa form iwapo unaunga mkono ama unapinga. Je, umeridhika na huo mfumo wa kuchukua maoni?
Ya kuchukua maoni nimeona hiyo iko sawa, sababu I am practicing my democratic right, si ndio? Kwa hivyo hiyo iko sawa, hiyo iko sawa, lakini nayo maoni yenye nitatoa ifike, okay, isifike hapo ifishwe ati ipatiwe hiyo tu nimesign ifike hiyo.
Hiyo nimesema no ya kumng'atua, asing'atuliwe, hiyo ifike, sababu ni mimi nimesema na watu wale wengine vile tunasema, si ndio? And yet I want to say this. They are saying that he is tribal. Hii wanasema ni tribal, I still don't support them. Niulize kwa nini? Kwa sababu wakati Musalia aliletwa, sisi hatukumchagua, si ni ukweli? Hatukuchagua Musalia, ni ukweli? Wakati Wetangula aliletwa, sisi hatukuchagua Wetangula, ni ukweli? Haya, wakati Kindiki aliletwa, sisi hatukuchagua Kindiki, ni ukweli? Hao they were nominated by the president, si ndio? Si hata yeye anataka kucover hizo nini zake zote. Why is he saying that this one is a tribal and he is representing his people? Wetangula is representing his people. Tuko pamoja. Rigathi is representing his people. Wetangula is representing his people. Kindiki is representing his people. Si ndio? Why only rais mwenye is not supposed to represent his people also? Okay? He has akona hii face ya nation na still na watu wao. And that is why Ruto alimchagua ili hata yeye amsaidie side gani? Side hiyo. Kwa hivyo hata wao wasitunyime nafasi yetu. So huyo Rigathi akae hapo, ametuwakilisha na amewakilisha nchi.
Haya, asante sana. Umesema unaitwa Lucy Wamboi, sio?
Lucy Wamboi.
Haya, asante sana Lucy.
Thank you.
Wewe utueleze unaitwa nani na maoni yako siku ya leo ni gani?
Clement naitwa Mathenge na mimi ni hapa Nyeri. Nimekuja hapa ni ili kwanza ni sign na nitoe nini maoni yangu kuhusu public participation hii, na naona inaendelea vizuri. Tunagojea tu wabunge watuletee zile form tujaze na zifike venye tutajaza zifike. I'm sure hakutakuwa na giza hapa, hatatuwekea giza hapa, na I'm expecting my MP Duncan Maina Mathenge and yeye ataniletea hiyo form. Juu yeye alipeleka mswada huko, aniletee form na nitachukua kwa mkono yake mimi mwenyewe, na asipofika hapa nitaona hii kitu si halali. Ndiye mwenyewe ataniletea form mimi mwenyewe, yeah.
Haya, asante. Wacha nizungumze na huyu mzee hapa pia. Tueleze unaitwa nani na wewe hapa tuko kutoa maoni ya ile hoja ya kumtoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Wewe je, unaunga mkono? Angalia, anza na jina lako.
Mimi naitwa Priest Karue, na kwanza mimi nasema mimi ndio nilifukuza mzungu hapa. Mimi ni Mau Mau na mimi ndio nilifukuza mzungu hapa. Mimi nina maoni tofauti na wengine, sababu mimi nina maoni ya kutoka mbinguni kwa Mungu. Hii mlima watu wanasingizia watagawa, na ndikwisha watakwisha, waache hii mlima, maana mlima haiwezi gawa na mtu atoke jiani hivi tu aje agae mlima. Mlima hii tuliletwa na Mungu huko, na Mungu akatubariki sia hii mlima, na sasa hii mlima yetu tunaona inaingiliwa. Sasa hata yule tunatafuta ni Rigathi ndio ako kwa mlima. Akija tukae chini na yeye, yeye ataona mambo ya Mungu, si ya binadamu. Binadamu hakuna uwezo ako naye hapa, na hawa wanajaribu kupasua mlima, hawa ni Nairobi. Kwa hivyo wanafaa kurudi kwao.
Okay, sawa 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 mzee. That's that was quite unprecedented. Let me also engage this gentleman here. Introduce yourself and give us your views about today's public participation.
Okay. My name is Honorable KK from Mathira. I want to say about my views. It is about the impeachment of the Deputy President, Rigathi Gachagua. We are contrary opinion on that issue of impeaching Gachagua because we know Gachagua has not done anything wrong. This is just a political witch hunt because Gachagua agrees to stand with his community, that is Kikuyu and Mount Kenya region. Na hii mambo ingine wanajaribu kuleta ati Gachagua is about political, is about tribal. Hiyo ni kitu hatuelewi kabisa Mount Kenya region. Vile tunasema hii mambo si mambo ngumu sana for a president William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua to sit down and talk about the issue. Tuachane na mambo ya impeachment kwanza, tushughulikie wananchi. Kama Raila yuko ndani ya serikali na hawangekula pamoja, hawangekaa pamoja, na sasa hivi wanakula pamoja na wanaketi pamoja, sio ni kitu ingine ngumu sana yenye His Excellency Deputy President na President William Samoei Ruto wanaweza kaa chini na hii mambo tusolve, tuweze kuendelea. Lakini siku ya leo tumekuja hapa kusema we don't support the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. Na tunasema hata tunaambia na MP, tunaomba tu ile mawazo walikuwa wameweka, ile walikuwa wamesign vitu za kuimpeach Deputy President, tunasema waziondoe. Na tunaomba ikienda pale ipite Senate, tunasema Senate, tunaomba 24 of you, 25 of you, please save our son. Tukifika pale ende kotini, tupate na Koome, tunaambia Koome usikubali our Deputy President afukuzwe kwa sababu hana makosa yoyote. Asanteni.
Sawa, shukran sana. Let's all find and we finish with this gentleman here. A lot has been said concerning this motion. Yesterday, we saw a number of members of parliament changing their stand on the motion. What's your take?
Yeah, thank you very much. First, I want to say that we are very much grateful that they have come to the realization that the Deputy President has done nothing wrong, and equally, they have listened to the people. My worry is that already we have some members of the parliament who are going around with the forms and using their supporters to fill, and they're giving them direction on what to do. What I want to say is that the process, I think, was not done the way it should have been, because I think they should have started with the public participation so that the members of parliament could learn or understand where the people are, because already those who were appended signature, maybe they were coerced, and you have had them come out and say that some of them even they are claiming that they were bribed and they were intimidated. And I would ask the members of parliament to listen to the people or not to listen to any individual, because at the end of the day, come 2027, they will meet the same people, and they won't be elected in State House, neither will they be elected in those hotels that they are meeting. So it's good they listen to the people, it's good they do what is right, it's good where they stop doing what politics for somebody else, because at the end of the day, the kind of push and we are seeing is not really about Rigathi Gachagua having done anything wrong, because if he had done any crime, we ought to have seen the EACC acting. If he had done any crime, we ought to have seen him in court. We have to have seen somebody going to court to say that the deputy president have committed an offense. But now what they did is that they made a decision to impeach him, and now they are looking for reasons. And what we are saying is that we the people, we are behind the deputy president, and we are against the impeachment motion. Thank you very much.
All right. Thank you so much. Of course, there you have it from a section of residents who have shown up for this public participation in Nyeri County. But then it is interesting times in Nyeri. Yesterday, we saw three members of parliament who had appended their signatures in support of the impeachment motion, changing tune. That is the Nyeri County Woman Representative Rahab Mukami, Tetu Member of Parliament Geoffrey Wandeto, and a Member of Parliament for Kieni constituency, Njoroge Wainaina, saying that they had not carefully gone through the allegations against Deputy President, but after careful deliberation and consultation with their constituents, that now they are against, they are not in support of that impeachment motion. But we are waiting if they'll